Sisi kama bodi ni wasikivu, siku zote tumekuwa ni wasikivu, siku zote tumekuwa tukifuatilia mijadala mbalimbali, tukiamini kwamba hii mijadala ambayo huwaga mnaianzisha kwenye vyombo vyenu vya habari, kwetu sisi tunaichukua kama changamoto kuweza kukaa chini, kujifikirisha, kuifanyia kazi na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wetu sote, sio sisi tu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia na kuongoza. Kwa hiyo kwenye mijadala yenu yapo mambo ambayo tunayachukua, tunakaa nayo mezani na kuyatafutia utatuzi, lakini yapo mambo pia tunayapokea, na yale ambayo tunaona hayana tija, basi tafsiri yake ni kwamba hatuwezi tukaendelea nayo, ila tunayapokea. Lakini kama nilivyosema awali kwamba jambo la uamuzi halijawahi kukosa kuzungumzwa Ya, halijawahi kukosa kuzungumzwa.
Kabisa.
Hata wiki iliyopita nafikiri hapa baada ya mechi nafikiri ya Real Madrid na Espanyol, kama sijakosea, ambayo Real Madrid alipoteza goli 1.
Yeah.
Baada ya ile mechi, unajua kilichotokea? Baada ya ile mechi kilichotokea ni kwamba Real Madrid waliandika barua ya malalamiko kwa La Liga ambao wanasimamia na kuendesha ligi hiyo ya Spain, lakini pia waliandika barua kwa serikali, kwa baraza la michezo la Spain ambalo limepewa dhamana ya kusimamia michezo, na hoja yao ya msingi, malalamiko yao ya msingi ni kwamba hawaridhishwi na maamuzi ya waamuzi kwenye michezo yao.
La Spain.
Wanaona kama kuna mpango maalum wa kuwahujumu. Sasa hii Real Madrid ni timu ambayo nafikiri inaongoza kwa vikombe kuliko timu yoyote barani Ulaya, duniani na vitu vya aina hii. Ukienda pale Uingereza, nafikiri katika mkutano mkuu wa Premier League huu kabla ligi haijaanza wa Premier League Board, Wolverhampton walienda na ajenda ya kufuta VAR. Nafikiri kama tunafuatilia vizuri kwenye ule mkutano wao mkuu, ajenda mojawapo ambayo ilikuwa raised na Wolverhampton ni kwenda kufuta VAR, lakini baada ya kuwasilishwa ikajadiliwa, ikaonekana hapana, hatuwezi tena kurudi kule tulikotoka.
Yeah.
Kwa hiyo eneo la uamuzi limekuwa na changamoto kubwa kusema kweli, sio Tanzania, ni eneo ambalo linazungumzwa sana, lakini bado pamoja na kuzungumzwa sana, bado haiwezi kuwa excuse kwa waamuzi wetu kuweza kujiachia na kufanya makosa yale ambayo kila mmoja anaona haya ni makosa
Ya wazi kabisa
dhahiri shairi. Pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo kama ligi haina VAR, kama taifa tuna matumizi ya VAR, matumizi ya teknolojia, goal line technology, lakini bado tunawaambia waamuzi wetu hiyo sio excuse. Pale utakapofanya kosa tutakutathmini ili kosa umelifanya katika sura gani, katika mwelekeo wa makusudi, katika mwelekeo wa bahati mbaya, katika mwelekeo wa kibinadamu ama namna gani. Lakini yote kwa yote itoshe kusema kwamba ni eneo ambalo lina changamoto kubwa, tunapambana nalo kwa kadri tunavyoweza, na kwa kweli waamuzi wetu, vijana wetu wanajitahidi.
sana.
Changamoto ni hiyo tu kwamba wanafanya maamuzi, wanatafsiri hizo sheria pasipokuwa na usaidizi wa vyombo vya kiteknolojia ambavyo wenzetu wanavyo, lakini bado pia malalamiko hayaishi. Lakini tuna yote kwa yote tunayachukua, kama nilivyosema, tunakaa nayo mezani kwa ajili ya kuyatafutia tiba, kwa ajili ya tuweze kutoka hapa tulipo ili tuweze kuwa na ligi bora miongoni mwa ligi bora barani Afrika na duniani pia kwa ujumla.
Tunakushukuru sana CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Almas Kasongo kwa muda wako, lakini tunakukaribisha sana Passion FM hapa jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni.
Asante. Asante bwana, tuko pamoja.
Haya, huyu ni CEO Almas Kasongo akisikika live kupitia maabara ya michezo 96.1. Jamani, mimi nafikiri maswali ya CEO japo huwezi kumaliza yote, hawezi kumaliza yote, lakini amesikika.
Yes.
Umempa vitu.
Yes.
Umeleta vitu.
Amesikika eh?
Yes, na ameeleza vizuri.
Swala la waamuzi.
Yes.
Mijadala kumbe wanaisikia na wanaifanyia kazi. Jambo zuri.
Kuna mtu mwenye shida na waamuzi baada ya kumsikia Almas Kasongo CEO?
Mimi nayo.
Shida ipo. Si ameongea tu lakini yatafanyiwa kazi.
Shida ipo. Utekelezaji.
Hajatekeleza bado, yes.
Yaani
Lakini amesema kwamba shida ni kweli ipo, lakini waamuzi wetu wanajitahidi sana, hawana vitendea kazi vya kuwasaidia.
Yes.
Kwamba
Vitendea kazi ambavyo ni vipi?
Yaani
Si kama video assistance referee, si ndio?
Maana
Goal line technology, si ndio?
Unajua, achana na hivyo vitu Peter. Shida inakuja refa wa katikati na refa wa pembeni
Hawana maelewano.
Hawana mawasiliano.
hawana mawasiliano. Yaani yule wa pembeni anaweza akanyosha kibendera akasema kwamba ni offside.
Wa katikati akakataa.
Unanielewa? Huyu wa katikati akakataa, au yule akasema ni goli. Huyu wa katikati huyu ameona kabisa ni goli, lakini yule wa pembeni akakataa. Kwa hiyo pale mawasiliano na maelewano hakuna Achana na hivyo vifaa, sijui vitendea kazi vinini hivyo, achana navyo.
baina yao. Cha kwanza. Lakini pia kuna